Elikunda TV.
Kwa CAG mpya na kutakia kazi njema. Usije ukaenda huko ukajifanya na wewe ni muhimili. Mihimili ni mitatu tu, na umeiona hapa. Kuna mahakama, kuna bunge na sisi wengine wa serikali. Na katika kiapo chako nilikuwa nakisikiliza, nafasi yako ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo mwenye serikali yupo. Mwenye serikali yupo. Kafanye kazi zako vizuri za ukaguzi bila kuonea watu. Unapopewa maagizo na mihimili mingine kama bunge, katekeleze, usibishane nao. Ukipewa maagizo na mihimili kama mahakama, kaitekeleze. Wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Lakini pia kasimamia hiyo ofisi. Kuna baadhi ya watendaji wako utakwenda kuwakuta kule, wanapotumwa kwenda kukagua kwenye balozi, wanalipwa fedha hapa, na wakifika kule kwenye balozi nako wanaomba pesa. Sasa sitaki nikutajie majina yao, nenda ukawachague, ukachambue wewe mwenyewe kwenye ofisi hii. Ofisi ya CAG sio clean kama mnavyofikiria. Sasa nenda ukachambue, ukapange position za watu wako, ili mauchafu uchafu haya ukayasafishe. Ninajua una qualification nzuri tu, na huwa hatufanyi makosa tunapoteua. Form 4 ulitoka na division 1, form 6 ukatoka na division 1. Hii ni kuonyesha wewe ni kipanga, sio kilaza. Ukaenda ukachukua sheria, degree ya sheria unayo, lakini ukachukua pia degree ya accounts na ukatoka na hapa second with the horns. Kwa hiyo inaonekana hukupata supplementary, ukwenda kakuni, ukaenda ukachukua masters, umefanya kazi mahali pengi. Kwa hiyo tunakuamini, lakini pia una heshima. Unatolewa kwenye ukamishna jenerali wa TRA, hukusema neno, you are so humble, very polite, ukaenda kufanya kazi huko, hukutamka neno. Wapo wengine ukiwateua wanafikiri ni nafasi zao. Unampa UDC, ukimtoa UDC anaanza kulalamika. Sasa mbona ukulalamika wakati nikikuteua? Kwa hiyo kafanye kazi. Na nataka nikueleze kabisa hapa mwanzoni, katiba inazungumza na sheria zinazungumza. Unaweza ukakaa hiyo miaka 5 ya mkataba wako, unaweza pia hata ukakaa mwaka mmoja, kwa sababu taratibu za kukutoa zipo na zinafanywa na rais. Lakini sikutishi, wewe nenda kachape kazi. Wewe nenda ukachape kazi. Katika maisha ya duniani humu huwezi ukapewa mamlaka ya kuteua halafu usiwe na mamlaka ya kutengua. Ukishindwa hivyo, hufai kuwa rais na hufai kuwa kiongozi. Kwa hiyo nenda ukasimamie kazi yako vizuri. Mwenzako aliyekuwepo amemaliza kipindi chake cha miaka 5 na kinaisha leo usiku nafikiri saa 6.
Kwa hiyo kuanzia kesho uende pale ofisini ukaanze kufanya kazi.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.